Daddy, sitaki kujua. Sitaki kujua yule ni mke wa nani, mke wa mdogo wangu, sijue mke wa nani, mimi sitaki kujua. Mimi nachohitaji kujua ni kuhusiana na mali zangu. Yes, hacha kutetea vitu vingine ambavyo havina msingi. Mimi nachohitaji kujua ni kuhusiana na mali zangu. Full and stop.
Sikupi.
Daddy, mali utanipa. Daddy, nasema mali utanipa kwa hali yoyote ile, ikiwezekana mimi niwe niko mzima aisa sipo mzima. Daddy, mali utanipa. Yes. Daddy, sikiliza, na mimi naongea, wewe unaongea kama baba na mimi naongea sasa kama mtoto wako wa kwanza. Daddy, mali utanipa. Yes.
Afu Jeni. Ah! Yaani mtu akiwa karibu yako, yaani anacheka mpaka hata meno hatafunga.
Na nini mama?
Yaani wewe, unanifanya nicheke sana. Muda ndo huu sasa wa kukamilisha hiyo kazi. Unaona hii? Hii ni sumu. Hii sumu hii, hakikisha umeweka kwenye chakula ambacho baba atakitumia mwenyewe. Yaani ukikamilisha hii kazi, hata wewe mwenyewe utaamini. Kila kitu kenye utaomba nitakuwa nakufanyia. Na nitakupenda sana. Shika. Shika, usiogope. Shika.
Maelekezo.
Unaona hiyo? Tenda mtilia kwenye chakula. Hakikisha iwe chakula ambayo atakayoitumia baba peke yake tu.
Sawa mama. Ngoja kwanza niende kwanza nyumbani. Ndio nitatumika hii kazi.
Asante.
Amani, nimeamka chelewa.
Hata hivyo nimejaribu kuamsha lakini ulikuwa unalala na sikupenda nikusumbue kwa siku ya leo. Sema kazini nina mambo mengi ya kufanya. Sasa nahisi budget ya leo nimeshakuachia. Acha niwahi.
Mume wangu, kaa kidogo basi nipike hata chai.
Chai nitaikunywa ofisini. Sikia. Baba akija mwambie Nicole. Lakini pia usisahau kumuandalia chai na chakula cha asubuhi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa, kwa makini na baba.
Solo, mbona chuo umetoka mapema sana? Kulikoni?
Nilikuwa najisikia vibaya, ndio maana niliwahi.
Kimu vipi, iko wapi?
Kimu nimemwacha chuo. Sijui alikopitia. Pia naona na mgeni.
Kwani mgeni nyumbani kwenu? Kwani wewe Jeni humjui?
Namjua Ila nimeshangaa kumuona leo hapa.
Sasa. Basi poa. Naomba unipishe kwanza niongee na Jeni kidogo.
Hamna shida.
Jeni.
Abe?
Nimekupigia simu ni baada ya kuona haujafika chuo leo. Nahitaji kujua kwani hujafika chuo wakati ndo tuko kwenye kipindi cha mitihani?
Sikujisikia sawa ndio maana sijafika.
Sasa kuna kitu kingine naomba tuongee, lakini hakitakuwa tofauti sana na yale tuliyoyaongea juzi kati hapo nyumbani kwenu. Mamangu, hakuna kitu kizuri kwenye dunia kama kufanya kitu ambacho unaridhisha moyo wako. Lakini mbaya zaidi pale unapofanya kitu ambacho kiko out na moyo wako. Mama, nawaza hapo juzi kati tumeongea. Umeonekana kuchanganyikiwa na matokeo yake ndo haya. Hujafika chuo leo. No. Naomba unielewe. Na leo pia nakuja kukwambia kamwe siwezi fanya kitu ambacho moyo wangu haijapenda. Mapenzi ni hisia mama. Mimi sina hisia na wewe kabisa. Yes. Mimi nawaza ungefikiria mimi na wewe tuwe kama marafiki.
Isha, unasemaje?
Ya, kwani umesikia nini?
Hivi unajielewa? Nimefanya vingapi kwa sababu yako wewe? Unasikia Isha? Moyo ndio unatumika. Ingekuwa hata basi hata ni damu, ingekuwa hata basi kawaida. Lakini moyo.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Halo mke wangu. Nahisi kwamba nakupigia simu na kusumbua. Lakini kwa nini unakata simu yangu kila mara nikikupigia? Mimi ndio baba wa watoto wako. Mimi nakupigia simu maana tambua kwamba mimi ndio mume wako. Mimi ndio baba wa watoto. Na nakupigia simu nina lile la sisi tukae chini tuongee. Kwa hiyo nilikuwa naomba please unisikie kwanza afu uje nyumbani ili tupate kuyaongea. Wewe achana na mambo ya mali, mali. Mali ni zangu mimi na wewe. Kwa nini wewe unahitaji mali ukiwa sehemu tofauti na mimi? Hebu njoo tuyaongee bwana, tuyamalize. Eh? Unawapa watoto idea gani? Hebu njoo huku, njoo, njoo mke wangu tafadhali, nakupenda. Nakupenda mke wangu, njoo unisikie, unisikilize. Nahitaji uje asubuhi. Nahitaji uje. Halo?
Solo, solo, solo. Wewe ni blaza gani lakini? Unashindwa kuelewa kwamba Aisha ni rafiki yetu ambaye tunakula naye, tunalala naye. Ni rafiki wa kushibana yule. Unaenda gym kujaa kifua tu kumbe ni sufuri, kazi hauwezi. Kipi ambacho kinakusumbua hapo?
Kinachonisumbua ni kuwa wewe ushaanza ingilia hii swala la mauaji. Na kingine, mwili wangu huu ni wa mazoezi lakini sio wa kuua. Kama naenda gym, naenda gym tu, sio kwenda kufanya mauaji, lakini sio kwenda kuua.
Yaani acha kwanza nicheke kwanza, kwa sababu kweli wewe ni blaza sufuri. Akili hamna mpaka najuta kwa nini umekuwa blaza wangu. Unashindwa kuua, kifua unajaa tu. Nimekwambia hivi Solo, Isha ni rafiki yetu ambaye tunakula naye kwenye tabu, kwenye raha, tuko naye. Leo wewe unakujaje kumpinga? Sasa sikiliza nikwambie, hii kazi usipoifanya hii, msala tunakugeuzia wewe.
Shoga yangu Aisha huyo.
Jeni.
Nakuona unapika pika hapa.
Karibu.
Asante. Nakuona unapika pika.
Napika, karibu ndani.
Asante.
Hey. Ah.
Nampigia baba chakula maki huko alipotoka ana njaa kishenzi. Kwa hiyo nimemaliza, ngoja nimwekee chakula alafu nikae tu enjoy. Haya, nenda kwanza. Haya.